Jana Hamisa Mobetto alitikisa Instagram, na hii ni baada ya kuwa ameweka video kama tangazo la Bel Air ambalo ameliweka katika akaunti yake ya Instagram. Tangazo fulani hivi kali, yupo kwenye yachi nini, picha nzuri, kapendeza kweli kweli. Mastaa mbalimbali wakawa wamecomment hapa, yani ukiangalia kuna blue ticks za kutosha kutoka kwa watu kama kina Judith Heard, Kate actress Diana Marua, Anita Fabiola Uganda, pamoja na Rick Ross ambaye ni partner vile vile katika kilevi hicho cha Bel Air. Lakini kama hiyo haitoshi, vile vile kuna picha ambayo ilimuonesha akiwa ndani ya hiyo yachi ndani kabisa. Halafu katika comment hapo Rick Ross akawa ameandika mine, #mine, alafu Hamisa Mobetto akasema all yours. Unaona, kwa hiyo kumekuwepo na namna ambavyo connection kati ya Hamisa Mobetto na Rick Ross imeendelea kuwa kubwa sana, mpaka watu wanaanza kusema kwamba hawa wawili wanakuelekea hawa watakuja kuwa mtu na mpenziwe, kwa sababu unakumbuka hata kuna wakati Rick Ross alisema kwamba nakuleta Marekani, na Hamisa akawa amesema kwamba na paki mabegi yangu sasa hivi kwa ajili ya safari. Kwa hiyo kuna hizo dalili, huenda kwanza Rick Ross amedata na Hamisa, anampenda yani, kwa maana kwamba kamzimia bibie, alafu Hamisa kama kakolea naye kama vile yuko tayari kupokea mahaba mazito kutoka kwa Mnyamwezi William Leonard Roberts wa pili, kwa maana ya Rick Ross, hilo ndo jina lake. Sasa nataka nikuletee orodha ya wanawake ambao wamewahi kuwa na uhusiano na Rick Ross. Rick Ross ni mtu wa totos kweli kweli, amewahi kuwa na mahusiano na warembo kibao, si wa mchezo mchezo. So kama ikitokea Hamisa Mobetto naye vile vile akawa na uhusiano na Rick Ross, basi naye ataingia katika orodha hii hapa. Bado hakuna uhakika huo, lakini nataka tu nikuletee nikuoneshe umjue Rick Ross ni mtu wa aina gani, na uweze kupata picha vile vile kwa mashabiki wa Hamisa kwamba anakoelekea, kwa mfano kama ikitokea hivyo, basi Rick Ross ni mtu wa aina hii, ni mtu wa totos kweli kweli. Hivi karibuni mwanamke ambaye amekuwa akihusishwa na Rick Ross ni Brianna Camille, ambaye amekuwa naye kwa kipindi kirefu sana, na huyu ndiye mwanamke ambaye amemzalia Rick Ross watoto watatu. So Brianna Camille ni mwalimu wa mazoezi mrembo kweli kweli, ambaye amekuwa na uhusiano naye tangu mwaka 2016. Pamoja wana watoto watatu, wa kike anaitwa Barkley Hams, halafu huyu alizaliwa mwaka 2017, na wa kiume vile vile anaitwa Billion Leonard Roberts, na huyu alizaliwa mwaka 2018, halafu wa kiume mwingine anaitwa Bliss aliyezaliwa mwaka 2020. Hata hivyo sasa, wakati mtoto wa tatu anazaliwa walikuwa kwenye ugomvi mkubwa sana baada ya Brianna kumpeleka mahakamani Rose kwa madai kuwa hakuwa karibu na wanaye wawili wa kwanza ambao ni Billion pamoja na Barkley. Na hii ni kwa sababu Rick Ross anaonekana kama ni mtu ambaye hakuwa baba mzuri kwa watoto wake, yani kama kutelekeza fulani hivi au na mambo mengi. Kwa hiyo hii ikampelekea Brianna kwenda kufungua mashtaka akidai kwamba Rick Ross alikuwa hajaenda kuwaona wanaye kwa miezi mingi kabisa. Kwa hiyo hawako sawa, kwa Kiingereza wanasema ni estranged baby mama. Kwa hiyo hawako sawa. Kwa hiyo kwa namna fulani hivi Rick Ross ni mtu ambaye anaonekana kama mtu single, na ndio maana ana flirt hivyo ama anachombeza vibes za kimahaba kwa Hamisa Mobetto, kwa sababu hayuko na mtu ambaye yuko committed naye, kwa maana ya kwamba Brianna Camille pamoja na kwamba ni baby mama wake, lakini hawako vizuri kwa sababu wameshtakiana na masuala kama hayo. So huyo Brianna ndio tunaweza kusema ni wa sasa. Alafu kabla ya hapo Rick Ross alikuwa na uhusiano na mrembo anaitwa Lila Garor. So Lila ni mrembo kweli kweli na ni mrembo wa Instagram. Walianza kuwa pamoja Februari mwaka 2015. Septemba 17 mwaka huo huo Rick Ross akamvisha pete kwa maana ya kumchumbia. Hata hivyo uchumba wao haukudumu kabisa kwa sababu miezi miwili tu akawa wameachana. Ilikuwa ni bonge ya story hii kwamba Rick Ross amemchumbia Lira, lakini miezi miwili baadaye wakawa wameachana. Na huyu Lira by the way yupo katika video ya wimbo wa Rick Ross unaitwa Sorry ambao amemshirikisha Chris Brown. Modo aliyetumika katika video hii ni Lira mwenyewe ambaye ni mpenzi wake, lakini ndio hivyo waliachana. Sasa huyu Lila Garor amewahi kuwa na ukaribu fulani hivi na Hamisa Mobetto. Nikukumbushe story ambayo tuliweka hapa SNS ambayo alisoma Baby Sky, ilikuwa ni Septemba 5 mwaka 2018. Sikiliza ambacho kilifanyika kati ya Hamisa Mobetto na Lila Garor.
Hamisa Mobetto sio mwenzako tena. Mama Dylan anakula sahani moja sasa na mastaa wa Marekani. Mmoja wao ni Lira Garol, video vixen na modo aliyewahi kuwa na uhusiano na Rick Ross. Mrembo huyo ambaye pia amewahi kuwa na uhusiano na Meek Mill na tetesi zingine kuwa na Justin Bieber, ameposti picha ya Hamisa kwenye akaunti yake ya Instagram yenye followers 3,900,000 na kuandika, "My baby Hamisa Mobetto coming to visit the States soon. #East Africa." Hamisa amejibu kwenye posti hiyo, "I'm so excited baby." Pia Hamisa hakuishia hapo, aliposti picha ya Lira na kuandika, "Can't wait to see you Lira Garol, such a fine wine." Haijulikani wawili hawa wamejuana vipi, lakini one thing for sure, this is a big deal, hasa kwa kuangalia umaarufu wa Lira nchini Marekani. Hata hivyo, baadhi ya mashabiki wasiompenda Hamisa wameivamia posti hiyo na kumharibia. Apparently, Diamond warned us about Hamisa's witchcraft. Better take care of yourself so well while you associate with her, ameandika shabiki mmoja, akimaanisha Diamond ametuonya kuhusu uchawi wa Hamisa. Jihadhari vyema ukiwa naye. Miongoni mwa video za muziki ambazo Lira ameonekana ni Sorry ya Rick Ross aliyomshirikisha Chris Brown.
So hapo kwa mfano Rick Ross akawa na uhusiano na Hamisa, kutakuwa kuna mgongano kidogo wa kimaslahi, kwa sababu Hamisa amewahi kuwa mshikaji wa ex wa Rick Ross, lakini vile vile Rick Ross amewahi kushirikisha na Diamond Platnumz kwenye Waka Waka. Unadhani ni poa tu wakiwa na uhusiano? Achilia mbali hizo connection za Lira kwa Hamisa, Diamond kwa Rick Ross. Niambie kwenye sehemu ya comment. Kabla ya hapo alikuwa na uhusiano na mrembo anaitwa Liz Hagethorn. So Liz Hagethorn na Rick Ross walikuwa na uhusiano mwaka 2017 na kulikuwa na tetesi kabisa kwamba walichumbiana. Hata hivyo walikuja kuachana baada ya kubainika kwamba rapa huyo alikuwa anatarajia kupata mtoto na Brianna Camille. Mwingine ni India Love. Rick Ross na mrembo India Westbrook au maarufu kwa jina la India Love walikuwa na uhusiano kuanzia Oktoba mwaka 2016 hadi Aprili 2017. Mwingine ni Bre Tiesi. Huyu mrembo ni wa Instagram vile vile maarufu na alikuwa na uhusiano na Ross kwa miezi 6 kuanzia Mei hadi Novemba mwaka 2016. Mwingine ni Strawberry. Huyu ni mrembo na ni dansa vile vile. Alikuwa na uhusiano na Rick Ross mwaka 2015. Mwingine anaitwa Ming Lee. Huyu ni influencer wa masuala ya urembo na alikuwa na uhusiano na Ross kuanzia Novemba 2014 hadi Februari mwaka 2015. Mwingine ni Paige Imani. Paige Imani alikuwa na uhusiano na Ross kuanzia Januari hadi Oktoba mwaka 2014. Mwingine ni Keyshia Ka'oir. Huyu kwa sasa ndo mke wa rapper Gucci Mane, lakini kulikuwa kuna ripoti kwamba walikuwa na uhusiano na Rick Ross kuanzia Novemba mwaka 2013 hadi Agosti 2014. Mwingine ni Christelle Blanche. Huyu ni mlimbwende ambaye alikuwa na uhusiano na Rick Ross kuanzia Machi 2011 hadi Januari mwaka 2014. Anayefuatia ni Alice Neel. Rick Ross na mwigizaji huyu wa filamu Alice Neel walikuwa na uhusiano kuanzia Novemba 2010 hadi Januari mwaka 2011. Mwingine anaitwa Shawtyeria Moragni Eli. So huyu ni mbunifu wa Front Row, ni kampuni ya mavazi na anaitwa Shawtyeria Moragni L. Pamoja na Rick Ross walikuwa na uhusiano kuanzia mwaka 2009 hadi March 2013. Rapper Fox Brown vile vile anatajwa alikuwa na uhusiano na Rick Ross na walikuwa na uhusiano huo kuanzia April hadi Julai mwaka 2008. Mwingine ni Tyra Kemp. So huyu Tyra Kemp amemzalia Rick Ross mtoto wake wa kiume wa kwanza anaitwa William Roberts wa tatu mwaka 2005. Walikuwa na uhusiano kuanzia mwaka 2003 hadi Julai mwaka 2015. Alafu mwingine ni Lastonia Leviston. So Lastonia Leviston na Rick Ross walikuwa na uhusiano kuanzia mwaka 2000 hadi 2002. Pamoja wana mtoto mmoja wa kike aitwaye Toy aliyezaliwa mwaka 2002. Sasa Lastonia Leviston ndiye baby mama wa Rick Ross aliyelipwa na 50 Cent dola milioni 5 baada ya kuwekwa mtandaoni mkanda wa ngono wa Lastonia ambao 50 Cent aliongeza maneno yake, yani akawa kama anauchambua hivi hiyo sex tape ya Lastonia.
So Lastonia akaenda kumshtaki 50 Cent na 50 Cent akashindwa kesi, akaamriwa amlipe Lastonia dola za Kimarekani milioni 5. Na hii ilitokana na kwamba Rick Ross na 50 Cent walikuwa na beef kali sana. So hao ndio warembo 15, baadhi tu. Kuna wengine hakuna ripoti ambazo ni confirmed kabisa ama zimethibitishwa, lakini hawa ni warembo 15 ambao Rick Ross amewahi kuwa nao uhusiano, na wengine ndio hivyo amezaa nao. Katika hawa watatu kazaa nao Brianna Camille amezaa naye watoto watatu, amezaa vile vile na Ty Kemp mtoto mmoja wa kiume, na Lastonia Leviston amezaa naye mtoto wa kike aitwaye Toy. Bila shaka sasa umemfahamu vizuri bwana Rick Ross. So tumwambie Hamisa ama tusubiri? Tupia comment yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.